Ambapo ndani ya wadi ya Dabaso wakaazi wa Dabaso watakuwa wananipata. Hilo ni jambo la kwanza kisheria ambalo ni lazima nipate pale mahali. Cha pili ambacho baada ya hapo kuchaguliwa ni kutafuta kamati ya maendeleo kwa ajili ya wakazi wa Dabaso. Kamati, kuna kamati ya maendeleo, kuna kamati ya basari, kwa sababu huwezi fanya kazi peke yako. Kwa hivyo baada ya zile shughuli zote zimeenda, then ofisi nimepata, natafuta kamati za maendeleo na kamati ya basari. Na baada ya pale sasa.
2, 1.
Asante sana, asante sana. Haya, tupunguze zile kelele pale, tupunguze kelele tafadhali. Asante, tuendelee kwa wa pili.
Asante sana. Mimi kwa ufupi sana, katika siku zangu 100 za kwanza ni kutengeneza kamati ambazo tutafanya kazi katika nyanza zote za maendeleo katika wadi yangu, maana hiyo ndiyo kazi kubwa. Manake kama ilivyo kawaida, MCA mkinipa ile nafasi haimaanishi ni mimi ndio ambao nitafanya kazi. Nitashirikiana na nyinyi kupitia zile kamati katika utendaji kazi ili kufanikisha. Kwa hiyo siku zangu 100 za kwanza tunatengeneza kamati, baada ya hapo tunachapa kazi.
Wote ambao wako katika ramani ya Dabaso. Pili ni kukaa kuchagua kamati ambayo itanisaidia katika uongozi wangu. Kamati yangu itachaguliwa katika sublocation zote ambazo ziko katika wadi ya Dabaso. Tatu, katika siku 100 zangu ni kuhakikisha ofisi ambayo iko kuu ibaki vile vile, halafu kila sublocation ofisi ndogo ikaweze kudumishwa kikamilifu. Mwisho, nikae na viongozi wote ambao wako katika wadi ya Dabaso, wachungaji, makasisi na pia wale wote ambao wako katika nyanja za community.
Zangu 100. Maandalizi ya uongozi wa Dabaso Ward. Kwanza nitaanza na kuwashukuru wale wapigaji kura kwa kunichagua mimi kama kiongozi wao. Baada ya hapo itakuwa ni maandalizi ya uongozi wa Dabaso, palipopo na kamati, palipopo na nini, maandalizi ya maofisi. Hiyo miezi mitatu itakuwa ni maandalizi, na mimi nimesema nitakuwa uwazi, yote hayo tutakuwa tunajuzana. Asanteni sana.
Haya, zile siku za mwanzo mimi sitakuwa mwingi wa maneno hapo, kama ndugu yangu alivyosema hapo mwanzo, tuseme ni mambo ya ofisi. Ukimaliza mambo ya ofisi, hao mengine yanafuatiza. Lakini kama hayo yote yameisha kufanyika, kitu changu cha kwanza nataka nihakikishe mambo ya elimu ndio nimeyapatia kipaumbele, tuweze kuangalia mambo ya elimu zaidi yakifuatia na mambo ya afya ya watu wa Dabaso. Asante.
Nyinyi mmefanya haraka, mtu ameanguka, nyinyi mwamshikilia mkono ainuke. Sambora za bayuya. Mimi kazi yangu naianza leo. Kwa wale ambao wanaomba watoto wao wawe mafundi, technical skills, mechanics, plumbers, niko na fomu hapa, waje waangalie na mimi nitawasaidia vile watajisajili kule kwenye vyuo vya kiufundi. La pili ni kwamba kazi yangu nimeianza leo. Saa hii niko na wanakamati wale committee of experts wawili, wamebaki watano. Karibu tafadhali, kama wewe ni mwana afya, kama wewe ni mwana tourism, karibu tuje tuunde kamati yangu, committee of experts watakaotengeneza mambo ya Dabaso. Asanteni.
Haya, asante, asante, asante. Tutulie, tutulie tafadhali. Naona.